Selous TV, tupo pamoja.
Wananchi na hasa ndugu zetu wakulima, mmetakiwa kuhakikisha kwamba wakati huu tunaelekea kwenye msimu wa mavuno,
Mm. Mm. Tunajiandaa
tunajiandaa nao. Watu msiuze mahindi yakiwa shambani.
mabichi. Mm.
Maana kuna mwingine anakuambia kulima nimelima mimi,
Eh.
ninaamua mimi niuzie wapi,
Lakini pia kuna wakati mwingine unasema kwamba sio sikia la mkuu huvunjika guu.
uvunjika
Yaani mkuu anapozungumza bila shaka anaona, umeelewa bana eh?
Ndio.
Anaona ile tunasema anaona mbele zaidi.
Ndio.
Mzazi akikuita anakuelekeza, bana, mwanangu, hiki kiatu nimekununulia, usione nimekununulia kiatu kirefu.
Ndio.
Umeelewa bana? Yaani wewe jitahidi uweke hata kama kuna nguo wewe weka mbele.
Weka.
Umeona bana, kitakufikisha hiki. Sasa wewe usema, "Ah, bwana mzee kanunulia kiatu kirefu, mimi naenda kutoboa kuna kata mbele."
Nakata mbele, utakuwa kituko tena.
Utakuwa kituko na utajikuta kwamba hupati kiatu kingine, miaka inazidi kwenda, vurugu zinazidi kwenda.
Sasa sala vurugu. Bwana mkuu wa wilaya ya Songea Mheshimiwa William Kapenjama Ndile, sivyo?
Mm. Mm.
Amepiga marufuku tabia ya kununua mahindi yakiwa bado shambani. Kumekuwa na tabia msimu huu, pengine mavuno hayajaanza rasmi, lakini unakuta watu wanapita huko wanakwenda kununua
Mm. Ndio. Wanakwenda Na watu wanajitia hali mbaya.
na watu wajitia hali mbaya.
Mm.
Sasa
Sio kwamba hali mbaya. Ah.
wengine wanajitia tu hali mbaya. Sasa imepigwa marufuku uuzaji wa mahindi akiwa bado yako shambani, na hii ni kwa wote mnaotusikiliza, haifai kufanya hivyo kama ambavyo mkuu huyo wa wilaya anafafanua.
Eh, ngoja tumsikilize kwanza.
Wameanza kununua mahindi yaliyoko shambani haya mabichi. Niwaombe sana ninyi wajumbe mliokuja hapa, hilo ni balaa tunalikaribisha. Kuuza mahindi hata kama ni ya kwetu. Ni kweli serikali haikukusaidia kulima. Sasa ni debate. Kuna mtu mmoja alinipigia hesabu, nilikuwa namwambia hivi, nilikwenda kijiji kimoja Liganga huko, nikakuta amestawisha sana mahindi, nikamwambia hapana kuuza mahindi haya mabichi. Akaniambia, niliporuhusu maswali, akaniambia mkuu wa wilaya, mimi na swali. Sasa uliza swali. Sasa mkuu wa wilaya, sikiliza nikwambie. Mimi najua haya mahindi haya ni kilima hivi magunzi, nikitaka kuvuna haya mahindi ya magunzi haya ekari moja ninaweza kupata si chini ya mahindi yenye magunzi 18,000 mpaka 22,000. Nikamwambia ehe, unataka kuniambia nini hapo? Asema nikisubiri akauke, nikipukuchua yale mahindi nitapata si chini ya gunia 25. Sema sawa. Akasema nikipiga hesabu kuuza mahindi makavu na nikiuza mahindi mabichi napata faida kubwa sana nikiuza mabichi. Nikamwambia kwa vipi? Akasema chukua tu 20,000, chukua 22,000 hiyo. Muhindi mmoja wewe uza shilingi 200 200. Eka moja nitapata shilingi ngapi? Nikapiga kwenye simu yangu nikapata jibu, nikaweka pembeni. Haya. Akasema mwaka huu usipigie hesabu. Haya makavu haya yana shida yake. Ni mwaka huu ndio yana bei, lakini miaka yote huwa ni shilingi 50,000 60,000. Piga hesabu. Kwa nadharia yake nikakuta inaleta mantiki kwamba akiuza hii anaweza kupata faida. Nikamwambia sawa, lakini nikwambie kwanza tuna changamoto kubwa. Watu kuanza kununua mahindi angali shambani wanasababisha wizi mkubwa. Kunakuwa na wizi mkubwa sana wa hayo mahindi, lakini vile vile unaleta balaa moja kubwa ambalo haya mahindi yataisha. Kwanza wanaonunua sio Watanzania, na mikoa mingine kote huko hakuna chakula. Tutakuwa tunafanya kosa kubwa sana kuuza mahindi yangali shambani, kwa sababu kufikia mwezi Juni tutakuwa hatuna kitu, na kama hatuna kitu, swala la chakula ni la nchi. Nchi yoyote ambayo ina njaa, hiyo nchi hata kujilinda haiwezi.